Chief Godlove, moja katika watu ambao wameshikilia nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ni moja katika influencers wakubwa. Watu wengi hawamtambui ya kwamba Chief Godlove anafanya michongo gani, lakini one time anaonekana kama ni influencer fulani hivi, kwa sababu kuna muda anawapa njia watu ya mafanikio, kuwapa njia, kuwafundisha juu ya mwangaza wa maendeleo, juu ya kitu gani ambacho unatakiwa kufanya kupata pesa, lakini pia ni juu ya kitu gani ambacho unatakiwa usifanye ili kuepukana na michongo ambayo inaweza ikakuzuia wewe kupata pesa. So jana tumemwona Chief Godlove akiwa ameingia Mbeya, ambapo ndo maeneo ya nyumbani kwao. Aliweza kudai ya kwamba maeneo hayo ni nyumbani kwao, ni lazima akajenge heshima pale. So alikuja kuposti katika peji yake ya Instagram akisema ya kwamba nabii huwa hakubariki kwao, lakini nashangaa Mbeya inanikubali sana, imeitikia Kyela, imesikia Kyela mabegani. Sina shida ya kuwa mbunge wala sina shida ya kuwa mtu yeyote. Ninachotaka ni kuwasaidia yatima, kuwasaidia vijana, kuwasaidia wajane, kuwasaidia bodaboda kadri Mungu atakavyonibariki. Wengi wanataka kujua kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kufanya yale watu wengine wanashindwa kufanya. Leo nina furaha sana, niambie ni picha namba ngapi ambayo imekufurahisha sana, na hiyo picha umeitafsiri vipi? Chap ni kutumie hela. Kila comment ambayo itanifurahisha ana 50,000 yake, na kila atakayeshare Insta story na kunitag kuna laki yake. So moja katika vitu ambavyo vimeweza kuibua gumzo kubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Chief Godlove kuachia posti hii pale Instagram akidai ya kwamba moja katika misemo ambayo inasemekana kwa wahenga watu wa zamani ni kwamba nabii huwa hakubaliki kwao, lakini kwake yeye imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu amedai ya kwamba anapendwa sana pale maeneo ya Mbeya. Kyela imeweza kuitika kinomanoma, lakini pia aliweza kusema ya kwamba moja katika vitu ambavyo ni kama ndoto zake ni kuwasaidia wajane, ni kuwasaidia bodaboda, vijana wenzie na watu wengi ambao watataka msaada kutoka kwake. So aliweza kufunguka juu ya kazi yake ambayo watu wengi wanajiuliza Chief Godlove anafanya kazi gani, kwa sababu watu wengi hawaelewi ni kitu gani ambacho Chief Godlove anakifanya kinamuingizia pesa. So watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinamuingizia pesa Chief Godlove, lakini alikuja kujibu ye kwamba kazi yake kubwa ni kufanya yale ambayo wengine yamewashinda, kuwasaidia watu ndio kitu ambacho yeye anataka. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kilikuja kuibua gumzo ni pale ambapo alisema ye kwamba ni picha gani ambayo umeipenda kati ya zile picha ambazo aliweza kuzitoa pale. Alisema ya kwamba pale ambapo uta comment picha ambayo umeipenda na ni kwa nini umeipenda picha hiyo, basi atakudondoshea 50,000, na kama utaweza kushare pamoja na kumtag atakupa 100,000. Moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwachanganya watu wengi sana kusema ya kwamba ni pesa gani ambayo Chief Godlove anakuja kudai ya kwamba anakuja kuigawa kwa kila mtu ambaye ataweza kucomment comment ambayo itaweza kumfurahisha. Lakini pia inaonekana kwamba Chief Godlove ni moja katika watu ambao wanaitambia sana pesa kama watu walivyomjua pale nyuma. Ni moja katika watu ambao wanajiita tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Moja katika kauli mbiu ambazo anazitoa Chief Godlove ambazo watu wengi wanazipa perception tofauti tofauti. Kuna watu wamekuwa wakidai ya kwamba Chief Godlove ni moja katika watu ambao wanajihusisha na masuala ya ushirikina. Wapo ambao walikuwa wakisema ya kwamba Chief Godlove ni tapeli kutokana na vitu ambavyo anavifanya pale kwenye mitandao ya kijamii vinaonyesha ya kwamba ana pesa mingi, lakini watu hawaoni kazi ambayo anaifanya inamuingizia pesa. Issue ya kuahidi pesa pale kwenye comment imeweza kuibua mihemko ya watu wengi sana, watu wengi wakidai ya kwamba hawaelewi kazi ambayo anaifanya, watu wengi wakiweza kumpa maneno mabaya kuonesha ya kwamba hana pesa ya kufanya jeuri kubwa kama hiyo hapo. Lakini pia vitu vingi vimeweza kutokea pale kati. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho uliwaza pale ambapo uliona posti hii ya Chief Godlove, lakini pia ni maoni gani ambayo unaweza ukamshauri Chief Godlove juu ya michongo ambayo anaifanya pale kwenye mitandao ya kijamii. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.